Diamond Platnumz ametuthibitishia kwamba yeye yuko sawa kabisa na Zuchu licha ya kwamba kumekuwa na story nyingi sana hapa kati. Watu wengi sana wamekuwa wakihisi pengine mahusiano yao ama urafiki wao ama ukaribu wao haupo tena kwa sasa hivi kutokana na yale maneno mengi kuhusu ile familia ya Diamond Platnumz ikafikia stage mpaka wifi mtu Yuda wakapiana block, kusemana vibaya, mara ugomvi wa hapa na pale. Kwa wengi wakafikiria pengine Zuchu yani hapendi hizo drama drama, yani za kuingiliwa kwenye mahusiano yake na kadhalika, kwa sababu ikifikia stage kwamba mawifi wanaanza kukupigia vigoma ama kukupiga piga mafumbo, hawakutaki wafanye nini, ni mambo ambayo kweli kiutu uzima mtu unaweza tu ukasema basi mchukueni mtoto wenu na mimi nibaki na maisha yangu, kwa sababu stress na vingi sana vya kuvifikiria ama na mengi sana ya kufanya kuliko kudili na mambo hayo ya uswahili na kadhalika. Kwa hiyo tukaona namna ambavyo Zuchu design fulani hivi kama alikasirika na akafanya yale ya kuyafanya, akampiga block Esma Platnumz kupitia kwenye Instagram page yake, lakini akafuta pia hata posti zote zinazomhusu Diamond Platnumz, iwe Diamond mwenyewe ile iwe yeye na Diamond, yani alisafisha kisawasa wa Instagram page yake. Lakini baadaye tukamwona Esma Platnumz akifunguka kweli kweli akituambia kwamba yeye hana ukaribu na Zuchu kihivyo, alafu yeye kublokiwa na Zuchu si kawaida kwa sababu mawifi zake kibao alishawahi kumblock huko. Sasa kipya ni kipi? Cha ajabu ni kipi? Kwa ni kama ni kitu ambacho tayari ameshakizoea. Watu wakasema ala, kumbe Esma ni mjeuri kiasi hiko. Kumbe Esma unamaanisha kwamba yani Zuchu haingii ndani hata kidogo, kwa sababu hayo mambo kwako sio mageni, tayari umeshafanyiwa na Zari, tayari umeshafanyiwa na Hamisa Mobetto, pengine tayari umeshafanyiwa hata na Tanasha Donna. Kwa kwako kwa Zuchu unaona ni kama cha mtoto. Watu tulimuelewa sana Esma kwa sababu mawifi wengi sana yeye hakuna hata mmoja ambaye hajawahi kuondoka salama bila kukwazana naye. Kwa wengi sana walifikiria pengine kwa Zuchu atabadilika, lakini bado tumemwona akienda against kabisa na chaguo la kaka yake na akiweka wazi kabisa kwamba anampenda mtu mwingine tofauti na Zuchu, na unajua kabisa kwamba ni adui. Unajua ogopa sana kwamba wewe unamtaka mtu ambaye unajua kabisa ni adui wa mtu fulani daima na daima, ni adui wa huyo girlfriend ama wa wifi yako kwa kakako kwa muda huo. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho hata yeye ajisikii nacho vizuri Zuchu. Kwa hiyo tukaona vingi sana ambavyo vimetokea. Lakini cha kushangaza ni kwamba kwa wale ambao walikuwa wanafikiria pengine Zuchu na Diamond Platnumz urafiki wao umekata ama hakuna mahusiano kati yao ama upendo umepungua, kisa tu wifi mtu ama kisa ile familia kufanya matimbuli timbuli ambayo tayari tumeshayaona kwa mawifi wengi ama kwa watu wengi sana ama kwa wanawake wengi wa Diamond Platnumz. Kwa alisababisha kuona moto ukiwaka kwa Diamond kumchukia Zuchu, na sio kumchukia tu, pengine maamuzi aliyoyafanya Zuchu yamesababisha hata yule mwanaume, kwa sababu mwanamke unajua anaweza akasema bana, ndugu zako mimi kwa kunifanyia 1 2 3 sidhani kama nitaweza tena kuendelea na wewe, ama tuwe mbali tu, yani sitaki kabisa stress. Kwa hiyo tungemwona Diamond na yeye ametulia, amekaa kimya, lakini amedhihirisha kabisa kwamba bado yuko upande wa Zuchu wake. Hata kama familia yake ipo upande wa Aaliyah, lakini bado yuko upande wa Zuchu. Kupitia kwenye Insta story yake, Diamond Platnumz ameweza kushare video, I mean ameweza kushare yes, hiyo video ama picha fulani ikimuonyesha Zuchu. Of course ni picha ya jana. Zuchu aliweza kushare picha kadha wa kadha na video kadha wa kadha akizungumzia siku yake ya tarehe 1 kwamba ataachia nyimbo zake mbili dabo ya Fire pamoja na Jaro, nyimbo mbili dabo ataachia ya first July, yani tarehe 1 Julai. Kwa hiyo amekuwa akifanya promotion sana ya nyimbo zake hizo mbili. Sasa Diamond Platnumz kama kawaida yake amekuwa akimsupport sana Zuchu katika kila kitu, na hili jambo bila shaka wengi walikuwa wakilisubiri, na mfano Diamond angenyamaza hapa, basi watu wangejua kweli kishanuka huko, lakini hakuweza kunyamaza, akamsaidia bebi wake kupromoti na kutangaza jambo lake hilo la tarehe 1. Aliandika, "The Queen is coming 1st July." Unaona, yani kwamba malkia anakuja huko tarehe 1 ya mwezi wa 7. Aliandika hivyo na kicrown kile cha Malkia. Malkia ni jina ambalo Diamond Platnumz anapenda sana kulitumia kwa Zuchu. Yes, kuna Malkia, kuna Mziwanda, sometimes baby. Kwao ni majina ambayo tumeshazoea kuyaona kwake na huwa tuna tafsiri ya kipenzi penzi fulani hivi, anamuita malkia wake. Ila Zuchu ukiona siku amemuita habibi ama amemuita nani, Ruhi, jua kwamba huyo ni nani, ni Diamond Platnumz. Sasa hapa ameweza kushare hii akasema kwamba the queen, malkia wake anakuja first. Hii ni dhahiri kabisa kama anatuonyesha kwamba hakuna shida yoyote, ni watu ambao wako sawa kabisa.
Licha ya maneno maneno mengi, lakini yeye bado yuko na Zuchu wake. Jamani jamani, Zuchu naye kuna kipindi alikuwa akipiga vijembe jembe kweli kweli kupitia Snapchat yake, na watu wakasema pengine tayari kitumbua kishaingia mchanga huko, unaona, kwa sababu Zuchu ni kama alijiondoa kabisa katika hiyo familia ama hahitaji kabisa hizo stress. Lakini kutokana na hili ambalo ameliandika hapa Diamond Platnumz, ni kama yani sasa hivi hasikilizi familia yake, kwa sababu kwa kusikiliza wanafamilia ndio imemsababisha mpaka yeye mpaka sasa hivi kutokuingia kwenye ndoa ama kufocus na mtu mmoja tu kwenye mahusiano. Anajikuta leo yupo huku leo yupo huku, kwa sababu familia yake ni familia ambayo inaweza kukupokea vizuri leo. Yes, inaweza kukupokea vizuri leo, lakini wanakupa miezi mitatu tu miwili mingapi, wanaanza kufanyia timbwili, wanamleta mwingine mtu wao kabisa. Na huyu ambaye watampokea baadaye tena, kwa sababu unapomzungumzia Aaliyah, kuna kipindi familia hii ilikuwa inamkataa. Unajua Aaliyah alikuwa analia kweli kweli. Kuna kipindi hii familia ilimkataa kwa sababu alikuwa anataka olewe hadi na Diamond. Aaliyah na Diamond wameanza kitambo sana. Sema tu ndo vile Aaliyah alikuwa anatamani hii familia iweze kumjua, hii familia iweze kumpokea, iweze kufunga ndoa na Diamond, lakini familia ilimgomea kabisa. Hata Diamond alisema mimi sitaki kukuoa, labda uendelee tu kuwa mchepuko. Na tukamuona kipindi Diamond yuko na Tanasha, Aaliyah bado alikuwepo. Can you imagine? Kwa hiyo ni mtu ambaye aliwekwa kama vile, yani wanaita nini ndo kipozeo. Yani ni mtu ambaye aliwekwa kama spare tire fulani hivi, ila bahati mbaya. Yes. Sasa hivi ndo tunaona ndio huyu ambaye yupo karibu zaidi na familia, licha ya kwamba wengi waliswambia Esma Platnumz amegombana na Aaliyah sijui, lakini baadaye wakaja wakaelewana na sasa hivi wanapika na kupakua kama kawaida, huku wakiendeleza swala lao la kumpindua Zuchu. Zuchu wa watu wanapendwa kweli kweli na Diamond, na Diamond hapa amedhihirisha kabisa kwamba anampenda, hataki aende mbali naye. Kwa bado anaendelea kumsupport katika kazi zake, na hata hiyo tarehe 1 tutarajie kupokea vitu vizuri kabisa na vitamu kutoka kwa Zuchu, huyu binti mdogo mdogo, binti ambaye ameiteka kweli kweli akili ya Diamond Platnumz. Jamani, binti ametulizwa, maana alikasirika kweli kweli. Vile kufanya kitu kama kile, jua kwamba mtu inakuwa inakukwaza mpaka kufanya maamuzi magumu, kwa sababu si kawaida mtu kumblock wifi, si kawaida mtu kufanya nini. Na kama ni hivyo basi ni kwa nini usingeblock kipindi hiko ambacho kama ulikuwa unaona kabisa kwamba hana umuhimu, na ukamblock kipindi hiki ambacho kulikuwa na maneno mengi juu yenu, kulikuwa na maneno mengi kwamba oh, Zuchu na nani na Esma Platnumz hawapatani, Esma hampendi Zuchu kwa sasa. Japo Esma amesema yeye hajawahi kuwa na ukaribu na Zuchu, na mara ya mwisho kumuona ni siku ile pale alipoenda kumwangalia Mama Dangote hospitali. Mama Dangote alikuwa anaumwa, tukamwona Zuchu ameenda mahali pale, watu wakasema jamani, mbona Aaliyah hayupo? Unajua sehemu yoyote anayokuwa Aaliyah, Zuchu hawezi akawepo. Na sehemu yoyote ile anayokuwa Zuchu kwa sasa hivi, Aaliyah hawezi akawepo. Wakati walikuwa vipenzi kipindi kile, popote pale atakapokuwa huyu na huyu utamuona. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, unaambia wa zamani si wa sasa. Jamani. Anyway, achilia komenti yako hapo niambie wewe limekufurahishaje ila Diamond Platnumz kuonyesha kwamba bado yupo karibu na Zuchu of course, na bado anaendelea kumuita Queen na kumsupport licha kwamba familia yake inampiga vita hadi leo hii. Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.